Kabisa.
Wewe
Ah, samani kaka.
eh,
Mimi nipo. Unajua vijana wenzio sisi tunafanya kazi hapa, tunajishughulisha unajua.
eh,
Vijana kuiba mwiko.
kweli.
Kijana kama umezaliwa na nguvu lazima upambane.
Ya, ndio.
Kwa mambo hapa na pale kidogo udokozi udokozi hatufanyi. Ndugu yangu mimi huku sio kusema labda ni aliwatani sana. Unaelewa?
Mm.
Mimi huku nimekuja kuna mambo nilikuwa nafanya town. Nimeona kama mazingira yako sawa, nikaja huku mimi nina siku 8 mpaka leo.
Kunani?
Na siku 8 mpaka leo, lakini nikasema nifungue goli langu hapa niwe na kimbiza kimbiza.
Mm.
Unajua bwana, mkaa bure si sana mtembea bure. Nimeona bora nijishughulishe shughulishe na vibiashara viwili vitatu, ili mradi mambo mengine yapate kwenda.
Hapa.
Mimi ndo ofisi yangu, lakini nilivyokuona hivi nikakuona kama mkombozi.
Ah, okay.
Kwa hiyo nikasema nikuulize, nayo hitaji kukuuliza, labda mtu akitaka kukopa labda sheria unafanyaje, labda utaratibu wenu ukoje?
Yaani wewe umesema huku mgeni.
Eh,
Ah, basi sawa, mimi huku ni mwenyeji kidogo, japokuwa sio wa muda, ila huku mimi ni mwenyeji. Na
na ndio maana nikasemaje, kama mtu akitaka kukopa sheria zenu utaratibu zenu zikoje, kama mtu anakopa?
Yaani sasa hapo mimi ndo sijakuelewa kwa sababu kama yaani wewe unataka kukopa kwa nani? Sababu mikopo ina
Njoo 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 kwanza. Ona hapa hivi, yote ofisi yangu hapa, hiyo yote ofisi yangu ambapo hapa umeona hapa kunakuwa na jiko na kaanga chipsi pale, nachoma mishikaki, kunakuwa na kuku, huku kuna sehemu za wateja.
hapa eh.
Kwa hapa mimi changamoto ndopitia hapa ni friji.
Ah. Ah.
Friji. Sasa ndio maana nikataka nijue nyinyi utaratibu wenu ukoje, ili nijue na mimi najipangaje. Sasa kuna kuwaga na kianzio.
Ah. Mimi nimekuelewa unataka kufanya biashara ni jambo zuri.
Na hili ndio eneo hili lote, sio kama nadaiwa hapa kote eneo.
Sasa ndo sijakuelewa yani wewe kusema kwamba mimi
Mimi nafanya biashara ya chips.
wewe si unataka kukopa
Na mimi hapa nakaa hapa hapa na mimi nakaa hapa hapa. Ndio maana nikasema utaratibu wenu nyinyi ukoje kwenye mikopo.
eh, kwamba mikopo mimi mbona sikopeshi?
Au basi tufanye hivi.
Mimi sikopeshi.
Nyie minada mnaikaga wapi? Umeona bwana, yani nataka nipate vitu vya minada. Minada niye mnakaa wapi? Au nyie promotion zenu mnafanyaga wapi?
Yaani blaza, mimi kwa kweli hata sikuelewi kwa sababu mambo ya minada, mikopo yote mimi sihusiki nayo. Maana mimi hapana, mimi sina hela hiyo wala sina sifanyi mambo hayo.
Wewe sio mtu wa promotion? Kumbe basi samahani, unajua hizi wewe ulivyokaa hivi moja kwa moja kama sio mtu wa mikopo, mtu wa promotion.
Mimi sifanyi mambo hayo.
Ndio maana nikajua hicho kitu. Nikajua labda mtakuwa na bidhaa kama friji hivi, nijue mimi naipataje.
Yaani wewe jinsi ulivyoniona hivi unaona kama watu waliokukopesha?
Sio hivyo nilivyokuwa, yani mtu yoyote mwenye akili timamu lazima atagundua kitu kama hicho. Lazima.
Labda nikwambie kitu kimoja brother. Heshima ni kitu kimoja cha bure.
Ndio.
Yaani unapomuona tu hivi mtu usimdharau.
Na ndio maana mimi nikajaribu kukupa heshima yako.
Ah, yaani hapo sio kuniheshimu, hapo ni kama wewe kunichukulia mimi utofauti.
Kwa nini?
Yaani huwezi ukakijaji kitabu kwa kava lake. Yaani wewe jinsi unavyoniona mimi unaona kama mtu fulani wa minada minada au nini.
Yaani umesikia kitu ambacho kilichofanya mimi nione hivyo. Umeona ze wewe ulivyovaa.
Ah, zee mimi nilivyovaa hivi mimi nimedrip kivyangu. Yaani mimi
Ah, yaani ulivyovaa hivi ndio wale wanavaaga hivyo. Hadi minyoo yao kama waha.
labda nikwambie kitu brother, mimi hapa msanii, mimi naimba. Sasa mimi ninapokuwa nafanya shughuli nyingine, afu unakuja unaletea shughuli nyingine, unakuwa unaleta vitu viwili tofauti. Mimi naimba by nature, ni mimi naimba. Umeona bwana, mimi naimba, naimba kabisa, mimi msanii wa kizazi kipya.
Kumbe ni mwimbaji? Na hilo sijajua.
Sasa unapokuwa unanifananisha na vitu vingine na kwa so fair.
Basi hapo nilikuwa sijajua.
Hivyo so fair.
Samahani. Samahani ndugu yangu, nilikuwa sijajua.
Yaani mtu anapokuwa yani unavyomuona muulize bwana unafanya shughuli gani? Akwambie, lakini sio eti unakuja unamjaji tu. Mimi na mimi msanii mwanangu.
Dawa.
Sasa mtu mwingine akikusikia inakuwaje?
Basi hilo mimi nilikuwa
Wakati anajua yani huku kote huku anajua kama mimi naimba, ni mimi msanii.
ujue samahani kaka.
Alafu msanii fulani wa kizazi kipya yani classic man kama Jidenna.
Unasikia? Samahani. Ujue wewe unaweza ukaona mimi labda sio mtu ambaye naweza kukulipa madeni. Umesikia kaka? Mimi ni mwekezaji mzuri. Mimi nalipa. Usinione hivi, mimi nalipa. Ndio maana nikakuonyesha mpaka eneo ambalo mimi nafanyia kazi. Ingekuwa mtu mwingine asingekuonyesha. Na hapa usione hivi, hii kwa sababu mapema.
Sawa, lakini sio unanijaji.
Ila mimi nakuahidi kama kweli mtanikopesha free, Umeona?
Wa blaza unazingua, haki ya Mungu unazingua.
Eh?
Hivyo unazingua. Mimi nakwambia tena unazingua.
Ah, wewe unajua unaweza ukanikatalia labda kwa sababu
Mimi naimba mzee, mimi sikopeshi vitu, mimi naimba, mimi sio mtu wa minada, mbona uelewi? Mimi msanii wa kizazi
Nanga vipi?
ah, oe inakuwaje?
kipya.
Kama kama.
Kama kawa.
Safi. Endelee mwanangu.
Bwana
Shwari.
Safi.
Acha hayo mambo bwana, muheshimu mtu, muangalie mtu jinsi alivyo, muheshimu.
anko, wewe ndugu yangu, si ndio? Mimi nina tabia za utapeli.
Hapana.
Mimi ni mtu ambaye naweza kukaa na kitu cha mtu bila kumrudishia au kumlipa. Namwambia huyu jamaa wanikopeshe mimi hapa, changamoto yetu si
Akukopeshe nani mzee?
Alafu huyu hapa huyu, umeona huyu?
Mimi naimba.
Huyu ana ofisi yake ndo anafungua hii.
ofisi yangu mimi hapa.
Kwa hiyo
Sawa, yeye anafungua hii ofisi, lakini mimi sio mtu wa mikopo, mimi msanii wa kizazi kipya, mimi naimba mzee. Mimi mchanaji,
unaimba gospel.
Umeona?
afu vile vile mimi naimba.
Umeona? Umeona?
Sasa wa
Umeona?
Ah, mimi nikajua the way unajua mziki una dunia yake, una mionekano yake.
fanya mambo yenu bwana. Gospel vipi sasa? Mimi na rapu mzee, mimi na rapu afu mimi naimba.
Eh.
Au vipi bwana? Sasa wakujaje kuniambia vitu kama hivyo? Mbona kuona mdharau mtu?
Kumbe una hapo.
Yaani
Mimi na rapu ndio.
unajua kwa sababu gani?
Eh.
Hata wakina Fariki Kibanda, wakina Yang'unya tunaona mionekano yao. Lakini sasa wewe ulivyoweka hivi, hata wakina Gosbet hawavai hivi.
Au sasa ndio unifananishe na mtu wa minada? Muulize kwanza mtu kipaji chake nini, muulize kazi yake nini, unanifananishaje mimi kama hivi?
Umesikia? Isiwe ugomvi, isiwe
Acha mambo ya ajabu bwana.
Sio kwa ubaya.
ugomvi, isiwe ugomvi, na wala sio mbaya.
Huo ugomvi ndio mambo gani sasa?
Au labda ngoja, nyie sheria yenu wadhamini wangapi? Sheria yenu wadhamini wangapi?
Sisi tuna kitambulisho cha NIDA
Eh? Kaka. Oi.
au namba ya NIDA wanataka.
Mimi naambia kabisa mjiheshimu, mjiheshimu. Alafu sio kama huku kote wanajua huku. Mtaa mzima wanajua kama Jay ni mchanaji, alafu mtu classic man kama Jidenna. Sawa bwana, mtu unafuata miondoko classic, alafu unakuja unaniambia mimi habari za ajabu.
Sema sasa badilisha muonekano kama unachana. Maana hapa kama unaimba gospel kwa.
Muonekano vipi mzee? Acha mambo ya ajabu bwana.
Umesikia kaka? Ona kaka.
Alafu vitu vingine mnakuwa mnatafuta lawama, mimi nawaambia.
Sikia, sikia. Kitambulisho cha NIDA sisi tunavyo. Yaani hata kama ukitaka cha huyu cha mimi kopi tunatoa.
Babu, mbona uelewi? Mimi msanii wa kizazi kipya mwanangu, au paka tuleteane vurugu mwanangu?
Ah, basi.
Bas, bas, bas.
Mbona kwa uelewi?
Badilisha muonekano wa Christina Shusho.
Bas. Wewe yule jamaa ukimwangalia kwani
Au paka nianze kuwachania wanangu ndo mjue ile kwamba kipaji kipo?
Poa, tunashukuru kaka.
Ah, mambo ya ajabu bwana hayo.
poa poa. Huyu anaweza kawa hajauza au hajakopesha vipi.
Au tukisema poa, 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 tukisema hapa tupite hapa, uulize hawa watu wote, uulize hadi kule nilipotoka, uulize kwamba Jay ni nani. Kama hata kuambia Jay ni kama Jidenna classic man. Alafu wenyewe mnakuja kuniambia mimi vitu vya ajabu hivyo, maana yake nini sasa?
Basi sawa.
Muangalie mtu kwanza, muulize. Sio na jaji jaji tu. Nyie vipi bwana? Acheni mambo ya ajabu hayo.
Sema huyo itakuwa wale wauza mabeseni wale. Anakopesha mabeseni. Sema hapo wauza.
Au sahani, majagi.
Wewe nimekusikia wewe. Wewe nimekusikia wewe. Umesikia?
Poa kaka, poa.
Nimekusikia wewe.
Umesikia huyo sana. Sasa siji
Hapa cha kufanya kutembea kwa madalali huko. Wale wanauza used wale vitanda vitanda vigodoro nini wale pale wanatoka na pale tukapata.
Motherfucker. Sasa tukapata. Ewe jamaa unajua yule kanimind, lakini mimi nilikuwa nauliza serious, muonekano wake kama waha. Yaani pale kakosa kitabu tu.
Sure. Kiukweli kabisa sanaa ina vitu vyake. Kwa hiyo ukisema eti kwamba yule mwana sanaa tena mchanaji, yani kanitisha sana kusema eti kwamba bwana angesema anaimba style za kina Mwaitege hapa sawa.
Ndio.
Eti anachana. Nikashangaa. Ila sema inawezekana game imebadilika.
Nakudai 3,000. Nigie mimi nichukue mishikaki.
Naangalia mapema sana baadaye baadaye mimi nitaclear ile swala. Mimi sasa sielewi.
Mimi nataka nikachukue stiki sasa nichome mishikaki mzee wangu.
Sasa tunafanyaje wakati mimi sina kitu mwanangu? Ah, wewe naye mwanangu mimi ngoja kupigia story lakini naona unataka kunitimua basi. Basi poa, mimi baadaye natokea.
Kwa hapa ndo naonekana kilapo au vipi? Ah, poa sasa. Hapa naonekana kilapo.
Mzee kwa. Ushasema samahani mister.
Ah, yani yeye si mnasema muonekano, kwa hiyo mimi hapa naonekanaje yani kilapo au?
Tusamehe.
Samehe kaka, samehe.
Hapa naonekanaje?
Ah, hapa yani wewe safi tu Aisha.
Basi Aisha kaka, tusamehe.
Sisi tumekubaliana na wewe mwanangu.
Kwa hapa fresh.
Yaani sisi tumekubaliana na wewe, wewe ni msanii.
Poa.
Basi. Basi.
Poa.
Haina shida.
Hapa fresh lakini.
Fresh.
Hapa unyama. Poa. Basi baadaye mimi ngoja nikatafuta ile 3,000 yenyewe nikuletee mimi baadaye. Sasa sina kitu chochote hapa.
Sasa mimi
Yaani nilikuja hapa nikajua umeshafungua goli nikutoboa hata kiepe cha buku hapa.
hapa ngoja nifungue mchana, huwa anaweza akaja kuleta miausho huyo.
Au sio?
Ngoja nifungue mchana. Basi mimi nitafungua mchana.
Sasa ina noma mwanangu. Hapa yenyewe nikawa nasema da, kwa hiyo nije hata nikutoboe buku hapa.
Ah, huku mimi sina hela, hiyo michezo ya hela mimi sitaki. Mimi michezo ya hela hapa mimi nafungua baadaye, wewe utakuja kuleta miausho.
Yaani pale si 3,000 kujumlisha na buku inakuwa 4,000. Mimi jioni na clear.
Sawa, sawa.
Jioni mimi na clear. Yaani hapa niko vibaya kweli ndugu yangu.
Mbona kwa unazingua sasa wewe?
Sielewi kabisa.
Hapa utawaka.
Alafu kuna 700 ulichukua ya maji mwanangu, ule hujarudishia.
Tutaclear yote, jumlisha tu pale, andika pale mimi.
Hapa tufanye kitu kimoja sasa. Umechukua ile 300 700.
Au mmesikia mablaza? Mimi naomba tu twendeni kwa mjumbe. Twendeni tu kwa mjumbe.
Mzee, kwani si tayari ishaisha? Samahani nimekwambia au?
Ah, twendeni tu, labda yeye akiwaambia nyie ndo mtaamini kama mimi naimba. Yaani mjumbe yeye mwenyewe awaambie kwamba huyu hapa ni msanii, twendeni kwa mjumbe. Yaani kuna vitu serikali inabidi ijue sasa kwamba huyu anafanya kitu fulani, hata muonekano wake wa kitu fulani. Twendeni tukajue.
Mzee, tushasema samahani, nimekosea basi.
Basi tusamee, yani sawa.
Yameisha, yaani mmekubali kama mimi msanii.
Haya yameisha. Wewe msanii.
Tumekubali.
Mimi naimba.
Ndio.
Mmekubali.
Ndio.
Fresh. Maana hapa tungeenda kwa mjumbe, tungeenda kumaliza haya yote. Ijulikane kabisa mimi nifanyaje? Mimi msanii.
Sisi tumekubali, sisi tumekubali.
Mmekubali kwa moyo mmoja.
Kiroho safi kabisa, ama tatizo lote.
Poa.
Nikinde basi hiyo buku mwanangu.
Sikiza wewe. Wewe usiondoke, subiri kwanza. Wewe anaweza kaleta vurugu. Wewe sikiza tupige story.
Alafu anaonekana kama hayuko sawa.
Sikiza tupige story.
Hayuko sawa.
Ikatuletea shida. Unaweza kushangaa kaenda hivi anaenda kuwachukua wauto wanakuja.
Ah, mnasema sasa kitu tunampiga. Kwa sababu anaweza kana akaita dharau.
Hapo sawa. Sawa, kwa mimi nakudai 3,700.
3700 ukiongeza buku hapa inakuwa
Ah, siongezi buku, wewe uko na shida na buku. Hapo mimi nakupa 300. Hapo inakuwa nakuja.
Sasa 300 mimi navuta sigara rafiki yangu.
Sina kwa 4,000 kamili. Hapo inakuwa 4,000 kamili.
Oa, oa. Umesikia sasa?
Mwanangu wewe.